Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga wanatarajiwa kutangaza mkataba mpya wa uongozi katika wiki zijazo. Kulingana na watu wa karibu ambao NTV imezungumza nao, ni kwamba tayari viongozi hao wawili wameteua kamati ya kukarabati jinsi watakavyoshirikiana, huku kamati hiyo ikitarajiwa kutoa mapendekezo yake hivi karibuni. Mwanahabari wetu David Muthoka ana taarifa hiyo kwa kina wake.
Ndoa ya kisiasa kati ya Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga inatarajiwa kunoga hata zaidi katika wiki zijazo. NTV imefahamishwa kuwa wawili hao wameanzisha mchakato wa kugawana serikali kupitia kwa mkataba ambao ushaanza kukarabatiwa na kikosi kinachojumuisha viongozi kutoka ODM na UDA pamoja na mawakili mbalimbali. NTV hata hivyo haijaelezwa ni viongozi wangapi na wagani walioteuliwa na vyama hivyo viwili kukarabati jinsi Raila na Ruto watashirikiana, ila kuna uwezekano mkubwa kuwa wanaoketi kwenye kamati hiyo walihudhuria mkutano wa Raila na Ruto katika ikulu ya Mombasa. Mkutano huo ulihudhuriwa pia na wenyekiti wote wawili wa ODM na UDA, manaibu wenyekiti pamoja na viongozi wa vyama hivyo viwili bungeni. Baadhi ya vibarua ambavyo kamati hiyo inatarajiwa kuwa navyo ni kueleza jinsi serikali itampa Raila cheo chake cha zamani cha waziri mkuu pamoja na jinsi wanachama wengine katika ODM watapata nyadhifa tofauti tofauti ndani ya serikali. Akizungumza NTV asubuhi ya leo kwenye kipindi cha Fixing the Nation, mwenyekiti wa ODM na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga alisema kuwa hakuna mpango wowote kama huo bado.
So far, ODM and Kenya Kwanza UDA do not have any formal agreement or documentation that defines our arrangement. And I think that is why as soon as the party leader came back, he began consultations. And the consultations are with his supporters, to sort of ask which way, what do you think we should, which direction do you think we should go?
Haya yanajiri wakati Raila anazidi kufanya vikao na wanachama wa ODM kuchukua maoni ya wafuasi wake kuhusu iwapo wanataka fanya kazi na Rais Ruto. Leo Raila aliendelea na ziara yake ya Pwani kwa kufanya vikao Kilifi.
Sasa mimi nimetoka hapa na wakanipatia mimi kibali ili niweze kuzungumza na watu wengine, sio tu upande ile ingine ya serikali, hata wenzetu wengine ambao wako kwenye upinzani.
Kenya hii ni yetu sote pamoja, na hatuwezi kusema hata tukikaa kando ikiharibika bado tutalaumiwa tu. Kwa afadhali turekebishe tukiwa hapo ndani.
Ziara hii ya Pwani inajiri baada ya ziara kwenye ngome yake ya kisiasa ya Nyanza wiki iliyopita. David Muthoka, NTV.